Ebana, Waswahili wanasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Kwake Davido imekuwa hivyo hivyo. Basi msanii Davido hapa alikuwa anapokea maombi kutoka kwa viongozi wa dini baada ya kuwazawadia gari jipya Timi wa Ede katika sherehe yake ya miaka 70. Msanii maarufu wa Nigeria Davido amepokea maombi maalum kutoka kwa viongozi wa dini baada ya kumpatia Timi wa Ede Oba Moriadin Lawali zawadi ya gari jipya na sehemu ya kusherehekea kumbukizi yake ya miaka 70. Kiongozi huyo ni wa kifalme. Ebana, tukio hilo limevutia hisia za watu wengi, huku mashabiki na wakazi wa Ede wakisifia ukarimu wa Davido ambaye ana uhusiano wa karibu na mji huo kutokana na ukoo wake. Kitendo cha kumuonyesha mshikamano katika wasanii pamoja na viongozi, basi watu wengi wanazidi kumuona kwamba Davido ni mmoja kati ya msanii ambaye anapaswa kuigwa. Jamii imekirizisha heshima inayotoa kwa wazee wa jamii yake. Viongozi wa dini walikuwepo kwenye sherehe hiyo na walibariki Davido kwa kumwombea baraka zaidi na mafanikio katika maisha yake na kazi zake za muziki. Timi wa Ede kwa upande wake alitoa shukrani ya Davido na kumpongeza kwa moyo wake wa ukarimu. Davido ameendelea kujijengea sifa si tu kwa muziki bali hata kimataifa, bali pia na matendo yake ya kuwasaidia jamii, jambo ambalo limewafanya wengi kumheshimu na kumpenda zaidi. Bana, ni msanii gani ambaye anaweza kufanya mambo kama haya, kwenda kumpa kiongozi wa jamii fulani au chifu gari kwa ajili tu ya kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa? Bana, dondosha comment yako hapo tuambie ni msanii gani hapa nchini Tanzania anaweza kufanya kitu cha namna hii. Bye bye for now.